Alhamdulillah.
Bango limetembea sana hili.
Sio bango tu. Mimi ndo mwenye idea hizi vitu. Hivi vitu mimi ndo idea nimeitoa. Na idea hii ilinipa Manyara baada ya Chasambi kukua. Maana alivyojifunga lile goli ndo pale amekua. Nikamfuata pale chini, nikamwambia Chasambi, una kitu.
Utafika mbali.
Leo umekua. Nilimwambia kabisa leo umekua, ila tutakutana Dar es Salaam tukionana. Na nikamwahidi, nikamwambia siku ya mechi ya Tanzania Prison kuna zawadi nakuletea. Akasema fresh. Nimeandaa t-shirt za Chasambi, nimezigawa kwa mashabiki wa Simba, nimeandaa mabango na nimeandaa fedha kama 300,000 kwa ajili ya Chasambi. Nilipokuja uwanjani nikaonana naye, nikaongea naye, nikamwambia nilimwahidi, nilimwambia kabisa, nilimtabiria, nikamwambia Chasambi leo unashinda goli. Mwenyewe kuamini, akasema unashinda goli. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia wewe umekuwa ile goli ulilojifunga kule pale ndo umekuwa sasa. Ila kaza. Akasema haina shida. Kama mlivyoona mechi imepigwa, ameperform. Yani amepitiliza baada ya 100% Chasambi leo kacheza 200%. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana, nimefarijika sana, nimefarijika sana.
Kawafurahisha. Farijika. Umefarijika.
Nimefarijika sana. Mpaka nakosea maana nilikuwa na furaha alivyoshinda lile goli Chasambi, huwezi amini. Mimi nilikuwa VIP A. Nimeshuka mpaka kule mzunguko, nikaenda kwenye nyavu na alinifuata. Nimeenda kwenye nyavu, nimeshika zile nyavu. Ule ukuta ulitaka uanguke. Watu walivyojaa kumfuata Chasambi, ulitaka udondoke. Yaani furaha ilipitiliza. Kwa kweli nimefurahi sana, nimefarijika sana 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 sana. Chasambi amenitia moyo kwa kweli.
Sawa, Elie Mpanzu alimsema bwana, oh, mchezaji na mechi nyingi ana goli hata moja, leo amefunga.
Elie Mpanzu ni mashine. Elie Mpanzu ile mashine tuseme kama bomu la nyuklia. Nakupa mfano mzuri, Elie Mpanzu kutaka kuamini ni mashine, angalia ile mechi ya Manyara. Hakuna mchezaji aliyoperform kama Elie Mpanzu akafuata Chasambi. Elie Mpanzu aliperform 100%, alitoa kila kitu. Na hata leo kaperform vile vile. Ila mimi kilichonifurahisha zaidi, kashinda leo. Zile kelele zile lelelelelelele hakuna. Elie Mpanzu bonge la mchezaji. Kwanza aliyomleta Elie Mpanzu hapewi mama yake.
Peponi moja kwa moja.
Peponi moja kwa moja, afu dhambi zake nazibeba mimi. Aliyomleta Elie Mpanzu peponi moja kwa moja na dhambi zake nazibeba mimi.
Na aliyembakisha Shomari Kapombe.
Na aliyobakisha Shomari Kapombe dhambi zake atazibeba Madamu Dina. Aliyembakisha Shomari Kapombe dhambi zake atazibeba Madamu Dina. Mimi
Amekubali mwenyewe madam, lakini
baada ya mechi ilivyoisha nimemfuata Chasambi, nimeingia ndani na kama mimi na group inaitwa Ubaya Ubwela group. Nimeenda na viongozi kama watano waliovaa t-shirt za Chasambi, tumeingia ndani, tumepiga naye picha, tumemfariji, tumemkabidhi pesa zake, tumemtia moyo na amefarijika Chasambi. Amesema sijapata furaha kama mashabiki wa Simba. Sijafurahia siku bora kama leo nilivyokutana na nyie.
Ule mchango wake kutoka kwa majirani zenu mmeupata?
Ile keki wamempa masabu ile bwana. Watu wa hovyo sana wale. Ahmed Ally alikuwa yuko tayari akapokea zile fedha na shangazi zile fedha ameenda kumpa masabu ile.
Tena.
Nakwambia jana Ahmed Ally alikuwa yuko tayari kwenda kupokea zile fedha, lakini cha ajabu zile fedha wameenda kumpa masabu ile. Ila mimi nawapongeza sana maana wale nyuma mwiko akili zao zilikuwa wiki mzima wako busy na Chasambi. Walijisahau na mechi. Kilichowakuta kama amewakuta mwenyewe nimefarijika. Ujue Mbweni pale jeshini na sisi uwanja wetu wa Bunju, sisi ni majirani, alafu sisi ni ndugu. Sisi JKT ni ndugu zetu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefarijika sana, nimefarijika sana sana sana. Tena yule mchezaji wa JKT jana kanikosesha amani sana, amekosa nafasi ya wazi. Ile mechi JKT alikuwa anashinda. Ila alhamdulillah wamepata pointi moja, tunashukuru. Na niliwaambia pale mnakaa kama status. Pale kuna sisi wenyewe ndio member.
Madam Dina ameniambia ni view once.
Ha?
Madam Dina akaniambia ni view once. Yaani kama umetumia picha unaangalia tu mara moja huwezi kuiangalia.
Ndio ilivyokuwa. Tuliwaambia wenyewe tunakuja. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya kufurahi na Chasambi, tumefurahi sana na tupo kileleni, tunasikia upepo. Tunajiandaa na mechi ya Jumatano, tarehe 15, lakini na wasiwasi mechi ya Jumaa tarehe 15 wenzetu wamepata ajali, na hisi inaweza kaahirishwa. Lakini yote kwa yote tunajiandaa na Ruangwa. Tarehe 17 sisi tunasafiri kwenda Ruangwa kukutana na Mongo. Kwa hiyo wana Simba, alafu mimi nawashauri wana Simba. Unajua kuna mashabiki sisi ambao tunajua mpira na kuna mashabiki maandazi. Wewe unaandaje kumkejeli Chasambi? Mshabiki kama mshabiki unajua mpira, mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusale na kuna kushinda.
Na kuna siku nyingine ukiamka unaamka vibaya, hata kazini kwako unavyofanya kazi, kuna siku nyingine unaamka vibaya. Sasa wewe amefanya kosa dogo unaanza oh, si Chasambi. Haya leo kiko wapi? Leo mpata aibu leo. Leo aibu. Mtoto ka perform, kaubonda, kacheza mpira mkubwa mpaka umemwagika. Mimi nimefarijika. Nimefurahi mno. Yaani nimefurahi. Kwanza niliposhuka nimekutana na Chasambi kafurahi. Akasema, "Ah, Hans, tulikutana Manyara." Nikamwambia ndio mimi mdogo wako. Tupo na wewe. Hata angefunga mbili Chasambi siku mimi ningefurahi tu. Maana Chasambi ndo amekuwa.
Na bwana mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana. Na la mwisho, na nyie waandishi wa habari sometime huwa mnapenda sana, huwa mnauliza nyuma mwiko, wanasema oh, sisi tuna timu bora. Jana hata shoot on target wampiga simu moja. Sasa wana timu pale. Tunajenga kikosi. Sisi tunajenga timu, slogan yetu Simba inajengwa. Kwa hiyo kocha wetu Fadu amesema saizi mpaka sasa kwenye ujenzi wa timu imefikia 68%. Sisi timu yetu tunajenga. Kwa hiyo wasio na pressure na wasio na mapepe. Maana unaona washaanza kulia. Oh, sio nini? Sisi tunajenga timu mwaka huu. Shukrani sana.